Twacha na Dani Yoshua engo bukana Isaya enga bukeana ba ufunuo bengo bochukuka.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media bana, siku leo kama nilivyokuambia, bado nipo location, sijatoka na bado nakuja kuongea na Queen Video hapa nyumbani kuweza kujua mengi zaidi ambayo wanajificha kwenye moyo wao. Wanakuwa na matukio kila kukicha na wanakuwa hawana madogo, wanakuwa na makubwa zaidi. Tunakwenda kupiga nao mastori kuweza kujua mengi zaidi bana. Mimi ni J4G255 nikiwa na Side kwa siku ya leo. Baki hapo hapo mwanzo mwisho uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yanajificha kwa warembo ambao unaona karibu yangu, mkono wangu wa kulia, kushoto, wote wapo sawa, lakini hatutaki umbea. Sije kwa baadaye kwa namba sitaki. Haya bana, tuweze wasikilize mambo.
Poa.
Majina pale Anifa.
Hanifa. Yeah.
Kwa nini napenda kuigiza movie na Echiba?
Kwa sababu ni mkaka ambaye namkubali sana. Yeah, nakubali kazi zake, kwa hiyo ni vizuri sana. Pia ni mkaka ambaye tunaelewana.
Na Anifa, mpaka uje ufikie kuwa mwigizaji wa kike Queen Video, ni kipi ambacho kikushawishi wewe mpaka ukawa mwigizaji?
Hicho ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho. Yeah, sijaanza kuigiza sasa hivi. Nimeanza kuigiza toka 2020.
Okay. Kwa hiyo umeanza kuigiza toka bado uko mtoto?
Sio mtoto, nilikuwa nimeshakuwa binti. Yeah, sio safi kabisa.
Mpaka sasa hivi bado unaigiza.
Yeah.
Tuambie kuanzia movie yako ya kwanza mpaka sasa hivi una movie ngapi na changamoto ni zipi ambazo ulizoziona kwenye movie yako wewe?
Toka nianze kuigiza najua kama nina movie 6 hivi. Yeah, movie yangu ya kwanza ilikuwa ni movie ambayo niliigiza toka nipo DRC. Na nilivyokuja hapa najua nina movie kama 5 hivi.
Watu tofauti au zote unafanya na Echiba?
Hapana, ni watu tofauti.
Ya kwanza mwezi wa 5 nilicheza na nani?
Na Mbavu actor.
Mbavu actor.
Yeah.
Okay. Mbavu mzee wa comedy yule teacher. Ya pili,
Ya pili nimecheza na mkaka fulani hivi nimemsahau hata jina.
ya tatu basi.
Ya tatu nimecheza na nani Jali.
Jali pause.
Yeah.
Na hii hapa ndio ya nne.
Ya, kuna hii hapa ambayo nimecheza na Echiba na kuna nyingine pia Echiba nimeshafanya naye movie mbili.
Tuambie ni movie ipi ambayo uliona ulifanya vizuri sana ukasema kuwa hapa nimepatia 100%?
Ni movie ambayo nimecheza na Jali. Ya, hii movie naikubali sana.
Unikubali kwa sababu ndio movie ambayo ulifanya tu ya serious, zingine za comedy au?
Hapana. Kwenye movie ambazo nimecheza na Mbavu zote ni serious mtupu. Ya, kuna ile Mzimbalemba nilicheza kama director wa kike mle, na kuna ingine Anko Mapepe. Ya, pia nimecheza kama dada yake na Anko Mapepe. Yote ni nzuri kabisa.
Wakija kusemea wewe kama wewe ukapanda jukwani akasema kwa bana tunataka tumuone shemeji, yupo?
Ya, yupo.
Yupo.
Ya.
Anakuruhusu kazi hizi?
Ananiruhusu kwa sababu yeye pia ni mfanyakazi hizi. Ya.
Unazambia nini wale ambao wanakuwa wanazuiliwa na waume zao wasifanye kazi kama na hizi hapa?
Au kitu ambacho nitawaambia ni uvumilivu tu. Kwa sababu hata mimi pia ingawaje mpenzi wangu ni mtu ambaye ni mzoefu kwenye hivi vitu, lakini huwa hataki kabisa nifanye vitu. Lakini nimemshawishi. Ya, unajua wanaume ni kama watoto. Ya, nimembembeleza, nimemshawishi pia akakubali nifanye hizo movie.
Sawa, nakwenda penda penda narudi hivyo kwako.
Ya, hapo.
Dada, mambo mbali sana.
Poa.
Sasa kidogo hivi tusogee kidogo hivi. Kiumbali mbali fulani. Misha inakuwaje?
Poa.
Kinyonge sana.
Hamna.
Mrembo, niambie majina pale unaitwa nani?
Tatiana.
La?
Tatiana.
Tatiana. Kiingereza, Kifaransa?
Utajua mwenyewe.
Hey, bana jina zingine hizi kama hujasoma inakuwa ngumu kutamka. Hebu tuambie mpaka sasa hivi una miaka mingapi kwenye sanaa?
Tatiana. Mimi miaka 2.
Miaka 2. Wewe na ushafanya movie ngapi?
Nimeshafanya movie 2, ila nilikuwa tunafanya zoezi nilikuwa sishoot.
Ulikuwa unafanya zoezi lakini ushoot. Leo umeamua sasa kuingia location na unafanya kazi. Hebu tuambie uweze movie mbili, kwanza umecheza na nani?
Ya kwanza nicheza na Chiba.
Ya pili?
Chiba pia.
Kwa nini hujabadilisha wengine? Hao wengine hawajakuona?
Wapo, ila tu sijabadilisha.
Labda kwako wewe mtu akija anataka kufanya kazi na wewe lakini tofauti na movie anafanya music, unakwenda?
Yeah, naweza kaenda.
Unaweza kaenda. Shemeji yupo?
Yupo.
Yupo. Na wewe anakuruhusu?
Eh.
Kuna watu wengine ambao wanakuwa wanasema kuwa mtu akiwa mwigizaji familia inamtenga, ukweni kwake wanamtenga. So watu kama na hawa unaweza kuwaambia nini?
Si unajua kila mtu ana mawazo yake. Kuna wengine wakifanya hiyo kazi wanaona kama vile wakahaba. Lakini hao haukulii hivyo. Lakini ukiwa mwenyewe tu unajiamini lazima ufanye. Kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda.
Lakini sawa pia na waigizaji hapa nyumbani nakuwa mtu akiwa star zaidi, mwisho wa siku tunakuja kuona post mtandaoni. Kwako wewe ikija kutokea hivyo, mume wako atakuchukuliaje?
Ni vibaya sana. Sio kwa mimi, hata jamii itachukulia vibaya.
Hata jamii itakuchukulia vibaya. Sasa vipi na hao watu ambao wanakuwa wanaharibu lugha yenu ya kusema kuwa waigizaji wote wanakuwa ni makahaba? Kwa sababu ndio watu ambao wanakuwa wanakuja kufanya kazi kwa sababu waonekane, mtu akipata mchumba Marekani akiomba video zile za nani anajiachia tu moja kwa moja. Unaweza kuambia nini? Labda kwako wewe watu kama nao unaweza kuambia nini ambao wanakuwa wanaharibu sana yenu?
Hao watu ni washamba. Yeah, ni washamba na watazidi kuwa washamba, watabakilia tu maporini. Kwa sababu hawajui jinsi dunia inavyokwenda. Sasa hivi tunaenda na mfumo wa kisasa, sio kizamani. Kwa hiyo maneno yao hayanizuii mimi. Ni kama vile kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji.
Lakini sawa ndio ya kuzuii, lakini anakuwa anaharibu sifa kwenye jamii, na jamii inakuwa naona waigizaji wa kike hamfai.
Hayo ni maneno ya watu na kila mtu na uelewa wake. Yule ambaye ataelewa kama wanavyosema aendelee kuelewa hivyo, na yule ambaye ataelewa kama mimi ninavyoishi ataelewa hivyo. Cha muhimu tu ni nipate support kutoka kwa wazazi wangu na familia yangu, basi hicho kitu kinaniridhisha. Yeah.
Haya bana. Bana wanakuambia kuwa cha muhimu tu ni support kwa wazazi na familia ikiridhia kazi tunafanya, lakini ikiwa maneno yako ambayo unaongea kila siku na kusema kuwa sanaa inaharibu watu wa kike, inakuwa ni tamaa zao ambazo zinakuwa na warubuni, na zaidi sana ambao wanakuwa wanakuja wanajirekodi ma video za ajabu ajabu, sio eti kwa sababu ni mwigizaji, hapana. Wengi ambao wanakuwa wanafanya vitu kama na hivyo zaidi wanakuwa wanasema ni watu ambao wanajitolea tu na wanafanya mambo yao ambao wanaamua wenyewe. Labda waone wawili watatu ambao wanakuwa wanafanya kazi kama na ni waigizaji, ni ile naweza kusema kuwa tamaa zimewaingilia na walikuwa hawana malengo na sanaa yao, ndio maana nafika tu anafanya kitu kama na hivyo. Ndio dada yangu ametoka kuongea hapo. Baki hapo na kwenda kumalizia malizia kwa sababu muda sio rafiki, na wapo location wana shoot movie, utakuja kuona maakta hapa nyumbani tunakuwa nafanya hivi. Tufanye nini kwenye sanaa hapa nyumbani ili tuweze kufika mbali kama wasanii wengine ambao wanakuwa wanafanya kazi zinaonekana mpaka sasa hivi kimataifa?
Tuwe tuna bidii.
Bidii.
Tupende sana sana kwa sababu unaipenda.
Sasa kitu gani ambacho kinasababisha tusitoboe tofauti na hiyo bidii? Kwa sababu bidii tunapiga sana mazoezini, tunapiga sana location, lakini tunashindwa kutoboa.
Jamii tu haitaki kutusupport. Sasa tu watu wanakuwa wanatusupport ili tutoboe.
Kwa hiyo tunaambia nini watu ambao wanatutazama?
Wasiwabanizi sana watusupport.
Support. Haya bana. Bana, dada anasema msiwa wabanizi sana, tuwa support wafike mbali. Labda kwako wewe ni kitu gani ambacho unaweza kuambia jamii wanakuzunguka, kwa sababu sanaa nyumbani inakuwa nyuma sana zaidi, Bongo Mnyaru tunakuwa nyuma, sijui kwa nini.
Ni kutokana na support tu ya watu. Unaona wanakwambia nabii kwao hawana heshima. Yeah. Kwa hiyo ndugu zetu ambao wanatuzunguka hawataki kutusapoti, bali wanasapoti wale ambao hawapo karibu nao na hawajui kabisa. Lakini sisi ambao tupo nao karibu tunasapotiana kwa kila kitu, lakini hawataki kutusapoti. Cha muhimu watusapoti na watunge mkono kazi iende mbele.
Kwako wewe mtu akija kuchukua anataka afanye video na wewe, anatoa bei gani?
Movie ama
Movie, music?
kwenye movie ni kufuatana na sini zako. Yeah.
Lakini kwa kwenye video ya muziki?
Kwenye video ya muziki, wewe enda tu mshiko mkubwa kama 200,000 hivi tunafanya kazi.
Ushawahi kufanya kazi hiyo?
Yeah, nishawahi.
Kuna zile zingine nguo wanapiga za town, shemeji atakubali uzipige zile?
Wewe mimi mtoto wa town, baba mtu mwenyewe wa town, kwa hiyo mambo shega.
Bwana, weka kitu mezani, fanya kazi na maqueen video ambao unawaona wapo vizuri, wanaweza kazi muda wowote. Vipi wewe, bei gani kuchukua kufanya kazi ya movie?
Hayo mambo ni mambo ya kuelewana.
Ya kuongea chini kule. Na mziki nao unafanya, lakini tena mpaka chini.
Niko tayari.
Labda mtu akihitaji kuwahitaji, mnaweza mkatoa mawasiliano, labda asisumbuke, akihitaji kufanya kazi na wewe, anakupigia simu, sinakuwa inapendeza. Au itakuwa mashemeji watakuwa wanabana kivile.
Hamna.
Unatoa namba ya simu.
Yes, ni mambo ya kazi.
Lakini siwezi kutoa namba ya simu hapo.
Kwa Facebook, twende Facebook, TikTok.
Nyuma ya kamera naweza nikakupa namba yangu ya Facebook, Anifa Fitch John, utanipata kwa urahisi sana. Pia TikTok hivyo hivyo, Anifa Fitch John utanipata. Ya, na video vyangu vikali, mimi ni content creator vile vile, lakini utapata vitu vyangu.
Bana, kazi nzuri zipo. Fanya tu kutembelea kwa channel yake ya TikTok, Facebook, utapata vitu vikali. Anakuambia kila kukicha mambo hayaishi kuwa matamu. Anakuambia masuala ya namba, mcheki kwenye channel yake pale Facebook, andika mtawasiliana, utapata namba. Ndakuwa nimekosea hapo?
Amna.
Sawa. Lakini masuala ya hapo watu ni wengi. Unawaambia walikuwa wanasubiria kwa makini, ashachukua simu kule.
Yeah.
Labda kwako wewe Facebook, TikTok wanapataje? Instagram?
Mimi Tatiana Mary.
Tatiana Mary.
Facebook
TikTok?
hivyo hivyo. Tatiana Mary.
Haya bana, hii jina kuna wengine itakuwa ngumu. Sawa, taja kwa majina. Bana, asante kwa muda wako, nikapiga story na Queen Video hapa nyumbani, tutaongea mengi zaidi bana. Sitakuacha hivi hivi, nitakupeleka location ukaone scene ambazo wanazifanya sasa wakiwa kwenye action, ili uweze kujua kweli wanafaa, na udondoshe comment yao kama wanafaa, na kama una ushauri unaweza kudondosha hapo. Tawafikishia muda wote wakati wote, kwa sababu ya kufanya sana hapa nyumbani iwe kubwa zaidi na tufike mbali. Kikubwa wanaomba ni support yako, kwa sababu bila support bwana hatuwezi. Bwana, hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.